Ni yule yule Hamadi anaijaza ndani kule, cheza goalkeeper, ngizwa tena kule.
Yule yule.
Referee anasema wachezaji wa Stand United ni goli. Mashabiki wananyanyuka kushangilia. Hebu ngoja tusubiri tuone referee anasemaje. Wachezaji wa Mbeya City wamekwenda kwa Grace Wamara na wachezaji wa Mbeya City hawana furaha bado. Kuna mazungumzo, referee akamwambia no, nendeni kule. Bado mashabiki wa Mbeya City wa Stand United wanaendelea kushangilia. Shomari Lawi anazongwa na wachezaji wa Mbeya City wakijadiliana naye kwamba namna gani. Sankan Mkandawile captain anamtuliza referee Shomari Lawi. Hili ndio tukio lenyewe, ilipigwa kona na Hamadi Kibopile. Wachezaji wa Stand United wakanyosha mikono kwamba mpira umeshavuka msali, ile goal line. Charles Mayaya.
Ya, sijaiona vizuri, ngoja nizidi kuifuatilia.
Wachezaji wa Mbeya City, Shomari Lawi bado anaendelea kutafakari. Mohamed Mkopa anakuambia no, wekeni hapo, sio goli.
Ya, sio goli.
Baada ya majadiliano
Ya, ni goli. Mpira ulianzishwa katikati ule.
ni mkwaju wa penalty.
Ya, wachezaji wanashauriwa ile mikono kuiweka nyuma eneo kama lile pale. Sasa kama hujaiweka nyuma basi ndo kama hivyo tunavyoiona.
Alicheza Hassan Mwasapili, aliingia 1-1. Penalty nzuri sana anafunga Mohamed Samata. Scoreboard inabadilika, goli ni 1-1.
Pete ya kiufundi.
Alipotezwa goalkeeper Frank Muonge. Hamadi Kibopile. Goli ni la pili. Goalkeeper Owen Chaima amesalimiwa kwa mara nyingine tena. Mpira ule wa kurushwa wa Hamad Kibopile unawachanganya walinzi wa Mbeya City, wanaiamsha CCM Kambarage.
Ya.
Ulirushwa na Hamadi, ukachezwa kichwa kile na mlinzi ule Ali Ali.
Ali Ali.
Goalkeeper kajikoroga mwenyewe Owen Chaima, yeye na mlinzi wake Sankan Mkandawile.
Kumbuka Ali Ali beki kati ya Stand ndo alisababisha ile penalty, lakini alipanda mbele kwenda kulipa ile na amefanikiwa. Naona amefurahi kweli kweli.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.